Asante kwa wewe ambaye umekwisha subscribe kwenye YouTube channel yetu ya East Africa TV. Taarifa ambayo nakufahamisha hivi sasa imeandikwa pia katika gazeti la Nipashe ukurasa wa pili, na hii taarifa inahusiana na aliyepata ajali ya mwendokasi ambaye anadaiwa kupoteza kumbukumbu. Maisha mapya ya majeruhi wa ajali ya basi la mwendo wa haraka maarufu kama mwendokasi Osam Milanzi baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini yamegeuka kuwa kitendawili kwa ndugu, jamaa na marafiki kutokana na kupoteza kumbukumbu. Machi 20 mwaka huu, taasisi ya tiba mifupa na mishipa ya fahamu MOI ilimruhusu Milanzi kurejea nyumbani baada ya afya yake kuimarika kutokana na ajali aliyoipata Februari 22 mwaka huu. Wiki mbili tangu Osam atoke hospitalini, hakumbuki kama alipata ajali na ndugu wameshindwa kumweleza jambo hilo kutokana na kumbukumbu zake kutoka na kurejea. Mdogo wa Milanzi, Shaban Milanzi, akizungumza kwa kina na Nipashe kuhusu siku 14 za kumuuguza nyumbani kaka yake, alisema haoni shida kukaa naye isipokuwa wasiwasi wao upo kwenye kurejea kwa fahamu zake. Na mnukuu akisema, tunasubiri leo turejee MOI kwa ajili ya kliniki ya kwanza. Nafikiri madaktari wanaweza wakatuambia tufanyeje, maana Osam ni baba wa familia na anategemewa. Sasa kama hana tena kumbukumbu inakuwaje? Alioji Shabani. Asante kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa East Africa TV.